Kocha, habari yako?
Salama salimini.
Safi za majukumu.
Nashukuru Mungu bwana, habari ya wewe?
Namshukuru Mungu naendelea vizuri, sijui wewe.
Jambo la faraja kukutana wazima kama hivi. Tunamshukuru Mungu, tunasema alhamdulillah.
Maendeleo ya timu yetu Simba Veterans yako vizuri?
Haya, endelea vizuri mpaka hivi sasa, kwa sababu ilikuwa ni hatua ya makundi, kwa maana katika kundi letu ambalo tumemaliza tumeweza kuongoza, kwa maana tunasubiri hao wengine nao wamalize, tuende kwa nane bora sasa kugombania ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania kwa upande wa veterani. Kwa Simba bado anaendeleza na moto wake ule ule mzuri.
Nasikia kule unataka pia mfungaji bora. Nimesikia. Kweli?
Ni kawaida hadi michezo mechi 4 afu mpaka leo watu hawajafikia magoli yangu.
Sasa una mabao mangapi kuna mechi nne?
Na magoli 7.
Una mabao 7. Na hakuna unafikia mabao 7.
Na sijacheza mechi karibia 4, sijui kama 3 sijacheza, lakini hakuna kufikia. Kwa hiyo kuna nane bora, zile mechi ambazo nitakuwa free nafikiri nitakuwa nimejazia pale ili nifikie hata 16 alafu tumalize ligi.
Rekodi yako kubwa ya kufunga mabao mengi kwenye ligi wakati unacheza unaikumbuka?
Naikumbuka magoli 18.
Mabao mangapi? Msimu gani?
2010, 11 au 11, 12 I think.
Utaenda kuivuka sasa hivi ukiwa na Veteran Simba.
Mimi ni mzee ambaye niko naweka rekodi mimi, alafu naja nivunja mimi mwenyewe rekodi hiyo. Kwa hiyo nafikiri hata vilivyopo ambavyo viko hai mpaka sasa hivi katika hizo ligi hakuna ambaye anavunja hizo rekodi.
Sawa, tuondoke hapo sasa, turudi kwenye hili la msingi. Timu yetu ya Simba Queens, maendeleo yake, maandalizi yakoje mpaka hivi sasa tangu tumemaliza msimu, tukimaliza nafasi ya pili, tumeona wachezaji wamepewa thank you. Tuanzie hapo, maandalizi kwa jumla, ripoti yenu ilikuwaje? Kwa nini mmeamua kuachana na hao? Alafu tukishatoka hapo tutakuja kuzungumza wale ambao pengine tutarajia wanaweza wakaingia kwa maana wachezaji wapya.
Nashukuru Mungu kwa mwenendo wa timu ulikuwa ni mzuri, lakini haukuwa mzuri kiasi kile, kwa maana ukishakuwepo Simba, wana Simba au viongozi na malengo yao ni kuweza kuchukua ubingwa, lakini hao mengine yote yanatakiwa kwa kufanya kazi kwa maana ya technical bench na wachezaji. Kwa hiyo tumefanya vizuri kwa maana kuweza kuwa washindi wa pili, lakini sio lengo letu sisi kuwa washindi wa pili, kwa sababu tunahitaji kutetea ubingwa ambao tuliuchukua msimu mwaka jana. Kwa havikuwa hivyo, lakini mwisho wa siku tunaendelea kuitengeneza upya tena kwa ajili ya kupambania vile vitu ambavyo wana Simba na uongozi ni target yao.
Sawa, turudi kwenye hawa wachezaji ambao wameachwa mpaka sasa hivi. Tumeona majina ni mengi ikiwemo wachezaji wazoefu Mwana Hamisi, Asha na wengine pia wakina Jaki, lakini pia tumeona wachezaji ambao msimu uliopita walionekana kufanya vizuri ikiwemo nahodha Vai ameondoka kwenye timu yetu. Tuzungumzie wachezaji ambao wameshapewa thank you mpaka sasa.
Kwenye mpira mimi nafikiri kwamba imeweza kuwastua watu wengi sana. Imeweza kuwastua kwa sababu ya aina ya utaratibu jinsi uliokuwepo na kila mtu kuweza kujaji vile ambavyo anafahamu. Lakini ukweli uliopo kwa maana ya Simba na mpira wa wanawake sasa hivi umekuwa, na mpira ni biashara. Kwa maana target ya Simba, mchezaji anapopata nafasi ya ofa kwenda sehemu nyingine, Simba haiwezi kumkatalia kwa sababu wanawaandaa hao watu kuweza kupata mafanikio juu ya vipaji vyao ambavyo vinahitajika. Kwa kupo katika aina tatu ambazo tumeweza kuachana na wachezaji, kwa vile katika aina hizo tatu kuna watu ambao wamepata timu za nje, hiyo ni kundi la kwanza. Lakini pia kuna kundi la pili ambalo pia wameweza kutokuonesha ushindani wa kuweza kugombania nafasi za kuweza kutetea kile ambacho kinahitajika na Simba. Lakini pia katika kundi la tatu kuna ambao pia walikupata nafasi katika kucheza, lakini jitihada zao zilikuwepo zile kama ni mazoea katika timu, kwa maana nitacheza kesho, nisipokuwepo leo ningekosea, haina kujiuliza, haina kufanya marekebisho ya kuweza kupambania kile kitu ambacho kilikuwepo. Kwa katika aina makundi matatu hayo ndo asilimia kubwa ambayo tumeona kama hizo thank you zimeweza kuwa nyingi. Kwa niseme tu kwa washabiki wa Simba na wapenzi wa Simba, aina tatu hizo ndo zimefanya ambazo zinakuwa ni thank you, thank you nyingi katika kategori hizo aina tatu. Nirudie tena, kuna wachezaji wapata timu za kulipwa kwa maana nje ya nchi, hilo ni kundi la kwanza. Kuna kundi la pili ambalo limeshindwa kuonesha ushindani kwa kile ambacho wana Simba wanakihitaji. Lakini kuna kundi la tatu kuridhika, kwa maana hakuna anachojifunza kuweza kupata mazuri zaidi.
Sawa, tutarajie nini sasa kwenye majina mapya ambayo yataingia kuelekea msimu unaoanza?
Kwa kweli kuna kutengeneza uwezo ukamwacha mtu pasipo kumpata mtu.
Kwa niseme tu wapenzi wa Simba Queens na washabiki wa Simba kwa ujumla wawe na subira, kwa sababu tumeweza kusuka timu ambayo ni na vijana, timu ambayo ya vijana ambao wana uwezo pia, ambao wapo katika timu za taifa, aidha ni ndani ya nchi na nje ya nchi. Lakini kikubwa ambacho tumekilenga ni ule ubora na kuleta wachezaji ambao wanastahili kuwepo Simba, lakini wenye kiu ya tuseme mafanikio, wanakuja kuipambania timu, wanakuja kuipambania mafanikio yao. Kwa timu ambayo tulikuwa nao nafikiri kimafanikio, nafikiri kwa tayari ishajiweka katika level ya juu sana ambayo kama imegota vile unaona pale ni tayari. Kwa pale sasa tumesema tumeishiwa, kwa tunataka sasa ili kategori inayokuja mpya iweze kuja kupambana sasa ili nao kupata mafanikio, kututoa pale katika stage yetu iliyokuwepo kwenda mbali zaidi. Usajili ni mzuri na usife moyo wala sijiulize sana. Naamini kabisa katika kitu cha kwanza ambacho tumekiangalia, hatujaacha mchezaji kabla ya kumpata mchezaji. Na wachezaji ambao tumewapata ni wachezaji wa umri mdogo ambao wapo timu za taifa ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania.
Maeneo gani na maeneo gani wachezaji wapya wameingiza?
Maeneo yote, kwa sababu ni timu ambayo tuko na ushindani kuanzia magolikipa, kuanzia mabeki, kwa maana back four yote ya nyuma, tukija kwa midfield ambao ni eneo lote la katikati, lakini katika upande wa washambuliaji ambao ni mastreka.
Sawa, watakuja kuwasha moja kwa moja au tutarajia kuingia kwenye timu taratibu taratibu kulingana na mlivyowaona?
Walivyoona jinsi ya hivi ambavyo vimepatikana kwa kuweza kuwatoa, kwa pia ni kipindi ambacho wao wamejiuliza kwa nini, mbona, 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 mbona. Nafikiri sasa inapokuja sasa kukaribishwa hao ambao wanakuja, nafikiri tukashapata majibu yao katika hali kile ambacho kinaendelea. Lakini mwisho wa siku katika hali ya kujiandaa kwa ajili ya msimu unaokuja, basi nafikiri Simba Day wataona timu yao mpya, wataona uhalisia wa Simba, wataona kile kitu ambacho wanakihitaji, watakipata au hawatokipata. Lakini kwa asilimia kubwa naamini timu itakuwa imerudi katika ubora wake mkubwa sana, kwa pale ambapo tulikuwa tumeishia, sasa inakwenda mbele zaidi.
Shukrani.
Sababu kitu kikubwa ambacho wanatakiwa wajiulize washabiki, mwaka jana tumechukua ubingwa. Baada ya kuchukua ubingwa tumekuwa na mashindano ya kimataifa. Tumeona tulivyosuasua katika mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo tukasema twende tukajipange tuchukue ubingwa tena. Lakini kwenye ligi tumekuwa katika hali ambayo kama wanasema homa za malaria. Leo tupo vizuri, kesho tupo vizuri, kesho kutwa tupo vizuri, kesho kutwa tupo hivi. Katika mpira kuna matatizo yanaweza kuwa mengi, lakini mwisho wa siku lazima tusimame kwa kile ambacho tunakihitaji ni kitu gani. Kwa maana tukisema eneo la coaches liko vibaya, basi linatakiwa irekebishwe. Eneo la wachezaji liko vibaya, basi natakiwa turekebishe. Lakini katika ndani ya msimu mimi naamini kabisa kwamba tukana na matatizo aina yote ambayo yatakuwepo, lakini katika mazoezi lazima mchezaji ajitume, lazima mchezaji ajitoe kwa kuweza kufanikisha malengo ya klabu, kwa maana kusiwe na tatizo ambayo ni sababu ya sisi kufanya vibaya. Kwa hayo yote ambayo nasema, kwa maana kwa watu wa wana Simba na wapenzi wote wa Simba, timu iliyopo ni timu ambayo inakuja kujenga Simba na uhalisia wa Simba na kutupeleka sasa katika huko ambapo wanapahitaji. Mfano kitu kidogo tu, wale Mamelodi wakati wamechukua ubingwa wa Champions League walikuwa hawapo, wakatengeneza timu kwa malengo hayo ya kwenda kuchukua. Simba itengeneza timu, tukaenda finali za mara ya kwanza tukafanya vizuri. Kwa hiyo itakiwa sasa tuje tujitengeneze tena upya kuenda mwendelezo ule ambao ulikuwepo. Lakini sasa ule mwendelezo umekuwa haupo. Tumekuwa tunafaje? Tunarudi nyuma. Tunarudi nyuma kwa sababu gani? Ndio sababu kama hizo ambazo watu wanakuwa wanaridhika labda, lakini pia kiu ya mafanikio inakuwa haipo. Lakini kubwa zaidi tujifunze kwa timu ambayo ni Champions League imechukua ubingwa ambao ni Mazembe, timu ya watu wa Kongo. Ni timu ambayo imeanza ikaona, lakini ikatengeneza timu ya miaka mitatu kuja kuchukua ubingwa. Kwa kuanzia mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu wamechukua ubingwa. Kwa sababu gani? Ni kuweza kutengeneza timu nzuri yenye mafanikio ya vijana wachapakazi, lakini pia kuokota wachezaji ambao inawahitaji kutokana na nafasi zilizopo. Wamelenga wachezaji za timu taifa katika mataifa mengine, lakini na timu ya taifa ya nchi yao ya Kongo. Ndio kitu ambacho sisi tunajifunzia kuanzia hapo kwamba malengo yetu yanatakiwa yaende mbele, yasirudi nyuma. Kwa hiyo natoe hofu wana Simba, timu inaendelea vizuri na kila kinachofanyika kinafanyika kwa maslahi ya Simba na kuweza kuonekana kwamba Simba inafanya kitu. Haipo Simba ya kumlea mtu, haipo Simba ya kuweza kusema bwana huyu tumpe faraja aweze kuwepo, hapana. Simba na malengo yake, na hayo malengo ambayo tunayataka, tunashukuru wale wote ambao tulikuwepo nao kwa kuweza kuelekeza kile ambacho tunakihitaji. Lakini katika nafasi hizo tatu, wale ambao wamepata timu kwenda nje ya nchi tunawapongeza kwa sababu wanakwenda kuitangaza bendera ya Simba, wanaenda kuitangaza Tanzania kwamba wafanye vizuri zaidi huko, na kesho kesho kutwa tuone mbali zaidi. Kwa wale ambao walikuwepo ndani Ambao wameachwa kutokana na ushindani wa namba basi tunaombea pia waweze wakafanya vizuri na wapambanie nafasi, kwa sababu inawezekana umeshindwa Simba ukaenda timu nyingine ukafanya vizuri. Kwa ni kitu ambacho kwenye mpira hakikwepeki. Kuna kipindi lazima wachezaji wawepo, kuna kipindi msimu ukiisha wachezaji wataondoka, wengine watabaki.
Shukrani sana mwalimu.
Shukrani sana, niwapongeze wote kwa kuweza kufuatilia kutengeneza hichi kitu, lakini kwa pamoja kila mtu, hata mimi kusoma ile thank you, nikakaa nazisoma naona jamani hapa vipi, kwa sababu naelewa, najua ni kitu gani ambacho kinaendelea. Kwa niwatoe hofu, tunajua tunachokifanya, tunajua tunachokihitaji na wana Simba wanachokihitaji. Wavute subira kwamba kuna vitu vinakuja kwa ajili ya Simba, kwa ajili ya kupambania Simba.
Asante sana.
Shukrani.